Watanzania wenzangu, leo tunakabiliana na hatari kubwa zaidi katika historia ya taifa letu. Hatari hii si njaa, si magonjwa, bali ni uongozi wa mtu ambaye hana ridhaa ya wananchi, Rais Samia Suluhu Hassan. Ni ukweli unaonekana wazi kila kona ya nchi hii. Samia hakubaliki Tanganyika wala Zanzibar. Hakubaliki ndani ya CCM wala nje ya CCM. Ni kundi dogo tu la watu wachache ndani ya chama tawala wanaotulazimisha tumkubali mtu ambaye hatumhitaji. Angalieni aliyoyafanya. Ameuza bandari na rasilimali zetu, amepora ardhi ya wazawa na kuwapa wageni, amewatesa na kuwaua ndugu zetu wa Masai ili awape Waarabu ardhi yao ya asili. Amekiri wizi wa mabilioni ya fedha serikalini, lakini hakuchukua hatua yoyote. Ameongeza deni la taifa kwa kiwango cha kutisha bila kuainisha fedha hizo zimefanya kazi gani. Chini ya uongozi wake, wapinzani wanatekwa, wanateswa, wanabakwa na hatimaye kuuawa, yote ili kujihakikishia kiti cha urais. Na sasa kwa mara ya kwanza katika historia ya nchi yetu, kiongozi wa upinzani Mheshimiwa Tundu Lissu anafungwa jela ili kumsafishia njia Samia. Huu si ushindani, bali ni udhalimu wa hali ya juu. Tukinyamaza, Tanzania yetu itamezwa na mikono ya wachache wenye tamaa. Tukinyamaza, watoto wetu hawatakuwa na taifa la kuishi. Watanzania lazima tujiulize, kwa nini tunalazimishwa kumwaga damu na machozi ili mtu mmoja abaki madarakani? Je, hii ndiyo Tanzania tuliyopewa na waasisi wa taifa letu? Je, hii ndiyo Tanzania tunayoitaka? Ukweli ni mmoja. Samia amegeuza Tanzania kuwa kivuli cha taifa. Ameleta nuksi badala ya maendeleo, mateso badala ya matumaini. Na tukimkubali tena, basi hatima yetu kama taifa itazikwa milele. Ni lazima tuseme hapana. Hapana kwa Samia, hapana kwa udhalimu, hapana kwa kifo cha taifa letu. Kwa manufaa yetu na vizazi vijavyo, ni lazima tuwakatae kwa vitendo Samia na wahuni walioiteka CCM. NoReformsNoElection. Ndugu zangu, tukutane Oktoba 29 mwaka huu. Asanteni sana.